Usizitegemee akili zako. Usizitegemee akili zako, hutashinda kikwazo chochote. Usizitegemee akili, hutashinda kikwazo hata hiki, bali itumie akili. Akili haitegemewi akili yako, ila unaitumia kwa kuwa ndani yako, kama hivyo unavyopata haya ninayokueleza, ndani ya akili yako kunakuwa na uweza wa Mungu. Kwa hiyo ukitumia akili yako yenye akili ya Mungu utashinda hayo makwazo, not makwazo, hivyo vipingamizi, hivyo vizuizi utavishinda kwa kutumia akili, sio kutegemea akili. Msaada wetu uko wapi? Kwa Bwana. Kwa hiyo usitumie nini? Usitegemee nini? Akili yako. Tumia nini? Akili yako yenye akili ya nani? Ya Mungu. Katika kila vikwazo, kila vipingamizi utakavyokutana nao, kitu cha msingi sana ni kulikumbuka neno, ni kulitaja neno la ushindi. Vikwazo haviwezi kuhimili shuhuda za ushindi. Shuhuda za ushindi, sio shuhuda za kushindwa. Mpaka hapo tunaenda wote. Usishuhudie shuhuda ya kushindwa, utabebwa. Shuhudia shuhuda ya ushindi, kwamba nimeshinda hiki. Lakini Daudi alimshinda Goliath kwa sababu alitamka neno la ushindi, ushuhuda wa ushindi. Maisha yako tangaza, hata kama una kashuhuda aka kamoja. Kila unapokutana na majaribu, tangaza ule ushindi, tangaza lile neno la ushindi, tangaza ule ushuhuda wa ushindi. Haleluya wapendwa, haleluya. Yani katika maisha yako kuna wapi unaona Mungu alitenda? Zungumzia hiyo. Rudi kwenye point hiyo. Tunashinda vikwazo, vizuizi kwa kukumbuka neno la ushindi. Likumbuke halafu liseme. Waebrania 4:12 anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hilo neno hilo, hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Yaani neno la Mungu linagawanya mambo. Wewe ukiwaza hivi lenyewe linakwambia, hey, acha ujinga huo, njoo huku. Tunawezaje kushinda? Tunashinda kwa sababu ya kulikumbuka neno. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa kusoma neno na kuyashika maandiko.